Habari mtazamaji wetu wa Master TZ Online TV, na kama ulikuja subscribe basi bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe hapo chini, ndipo utakuwa kwanza kupata taarifa kutoka Master TZ Online TV. Na leo katika habari zetu naenda kuangazia upande wa siasa, na moja kati ya clip inayosambaa au ujumbe unaosambaa kwenye mitandao ya kijamii ni hii inayomuhusu mwenyekiti wa UVCCM huko Kagera. Kuna maneno aliyoongea katika hotuba yake kidogo yameleta changamoto katika mitandao ya kijamii na watu wengi wamezua taharuki kulingana na maneno hayo aliyoongea akifanya hotuba yake. Na nukuu maneno aliyoyasema ama aliyoyatamka kwenye hotuba yake, alisema hivi: kama kuna mtu anadhani ana uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi hawa tukiwapoteza msiwatafute. Lakini neno ambalo limezua taharuki mtandaoni ni hii alivyoamuru jeshi la polisi kwamba msiwatafute hawa watu tukiwapoteza. Kwa maana hiyo alimaanisha kwamba hawa watu wanaotukana viongozi wana uwezo wa kuwapoteza, na jeshi la polisi akiwaambia kwamba wasiwatafute. Moja kati ya kiongozi mpinzani wa chama cha Chadema aliweza kuyaongea ama kuyaandika kufuatana na hiyo clip ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Na huyu sio mwingine anaitwa Godbless Lema. Aliandika haya katika mtandao wake wa Twitter akisema, huyu mpumbavu mkubwa hajui kuwa rais anatukanwa na mawaziri. Huyu mpumbavu kaongea kauli mbaya na hatari sana, lakini polisi watakaa kimya kwa sababu wanafikiri viongozi wa CCM wako juu ya sheria. Hii ni kauli ya vita. Kuna siku watakuja kujua kwamba wao ni wapumbavu sana na hawana uwezo wowote. Hiyo ni kauli ambayo alikuwa ameitamka ama ameiandika Godbless Lema kupitia akaunti yake au mtandao wake wa Twitter. Si mtazamaji wa Master TZ Online TV, kama ulikuja subscribe, unaweza ukabonyeza kitufe chekundu kimeandikwa subscribe na utakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa kutoka Master TZ Online TV. Asante.